You don't have to ask a coach or he need that much. That is what we want, and that is for us an extra on the Premiership. When you play against the champions, then you want to go all out, and hopefully we have learned from our mistakes from the match we have played at home, and we don't repeat on that, because if you analyze the way Yanga is playing, they have, in principle, they have two teams who can play in the Premier League. They have a very bright squad. They have a very intelligent squad. And when you think you have the match in control, then they can beat you. It is very important that we play for 90 minutes with 100% concentration. We work our hearts out that after the match that we can say, look, if what result there is, we have done everything possible to get the victory. And yeah, that it is up to the players. Look, we train. Training is for the coach and the game is for the players. Shafik, eh?
Yeah, sure, coach.
And we try to teach, we try to put a lot of knowledge in the head of a player. And I always say, when you make a mistake, next time when you make a mistake, it's not a mistake anymore. You have to learn from mistakes. And when you learn from mistakes, you go up, a stage up, and then you can conquer teams like Yanga or Simba.
Well said.
Yeah, first of all, you have to play in a very good organization, tactically very disciplined when you play a team like Yanga. I said you can make one mistake and they can finish it. Dus first of all, when you play an attacking game, you can never give too much space and you back away. You have seen it this week against the South Africans. Dus we take all that in consideration. And when, I say it again, when you play tactical discipline and you use your strong points and you try to do everything to help each other, then you have always a possibility to win.
Another question?
Yeah, I don't go and tell here what kind of tactics we are going to play, of where we are going to defend, of where we are going to attack. Look, football is you attack where you can defend, can attack, and you defend where you have to defend. You have to play very compact against a team like Yanga. If you give spaces away, they punish you. And that is what we have trained, and that is hopefully we can show you that tomorrow, and then after the match we can talk. Look, when you are a coach, and I talk as a coach, you try to do everything possible to improve on every department. But when you get that chances sometimes, we are lacking maybe that kind of confidence, of the rest, of the calmness in front of target. And there is it when maybe we get 2-3 chances, but then you have to take that chances if you want to win. And then still you have to play very compact and well organized.
Acha nianze na kusalimia ambayo watu wanatuangalia na kuwashukuru. Kwanza kwanza kuwasalimia mashabiki wetu ambayo wamekuwa na sisi kwanza mwanzo hadi hapa tumefikia. Kiswahili changu nitajitahidi sana, lakini vingine watanisamea tu. So mimi naona kwa vile tumejipanga, tumetrain, Yanga ndio timu ambayo iko vizuri kwenye ligi hapa, ni timu ambayo iko vizuri, lakini sisi tumejiandaa vizuri na mazoezi, tumetrain vizuri kama vile kocha amesema, ametupa mazoezi muhimu mzuri, kama vile tunajiandaa kwa kila game ambayo tunaenda kucheza, tuna vile tunajiandaa. So tunawaamini mazoezi ambayo umetupa makochi wetu, tunajua tuko vizuri.
Kwa hiyo swali nitasema hivi, hizi ligi mbili ambazo tumekuwa tunacheza hii msimu huu ni tofauti kabisa. Ambavyo hii ligi ambayo tunaenda kucheza kwa sasa, tungekuwa tumeshapoteza kule nyuma, hatungekuwa hapa sasa. Hiyo najua kila mtu anajua. Lakini ni ligi ambayo ukipata na chansi lako lazima ulitumie. Na ligi ambayo haina mkubwa haina mdogo. Ni ya kwanza hauwezi, ikiwa ligi ile ligi ambayo ni NBC, ni ambayo unajua hapa hata nikienda draw labda nitacheza game ijayo, nitapima vile labda nitajazia hizo point. Lakini hii ligi ambayo tunaenda kucheza ambayo ukifungwa unatoka. So ni hiyo ambavyo kitu wametuambia, alafu tunaijua kwamba tumecheza ligi kuanzia game ya kwanza tukafika hapa ambayo mnatuona, haijakuwa rahisi, lakini wachezaji wote wale wachezaji wetu na wenzangu wanafahamu hilo na tumejiandaa vizuri kwenye mazoezi vile vile tumesema makocha wametupa mazoezi mazuri, tunamuomba Mungu atusaidie siku ya kesho. Kwa hiyo I will say the definition of football, I think it's mistakes. Football is a game of mistakes. Even hata kwa wale wazungu ambao wanacheza kule kuna makosa ambayo wanafanya. Hata ingine huwezi waamini. Ukiangalia hata kule Man U kuna ule mchezaji sitataja ambayo defender ambaye anafanya makosa kila siku, lakini vile vile watamuamini tu. So makocha wetu wanajua, they already know that football is a game of mistakes, but they have tried to correct every mistake we always do in the past games. And right now we focus more to the game which is right now we are going to play tomorrow. Zile makosa ambayo tumefanya hatuwezi ua mtu ama tumtoe saa hiyo, hapana, because tunajua mpira ni makosa tu. So tumejiandaa na mazoezi, I'll base on that one, like we have trained well, we have been trained well with our coaches, they have prepared us mentally, physically, so we are ready to go. Tuko tayari kwenda kupambana. Kwa hiyo nitasema hata wakibadilika mchezo huwa watu wanakuwa 11. Wakibadilika waje 18, hapo tutajua vile tutajipanga. Lakini wakija 11, we are ready to go, tutapambana. Kuna kuwa na vile tumeumia ambayo tumepoteza ile mchezo ya ligi, tumeumia sana kupoteza nyumbani ile mchezo ya ligi. Lakini hiyo mchezo si wa ligi kabisa, ina tofauti na ile ya ligi ambavyo ndio tuko na hii tu sasa kama mtoto wetu tumeshika. Sasa ndio ile nilisema ya kwamba hii mchezo ni knockout, hakuna kurudiana, hakuna kingine, ni mchezo ambayo lazima upunguze makosa ambayo unafanya na usukume sana, ujue ya kwamba hakuna kucheza tena kurudiana kesho. So tumejiandaa kwenye mazoezi na tufikirie lile ya kwamba tumepoteza kwenye ligi na hiyo timu, tunaangalia kwamba hii game ya sasa ndio mtoto tuko naye, ndio president wetu tuko naye kesho, ndio tumejiandaa kwa ajili ya hii game ya kesho. Hii match ni tuko semifinals ambavyo tukishinda kesho tunaenda finals. So tayari hiyo ni motivation. There is no motivation in football which is great than knowing like maybe if you win tomorrow, we have just one game to win the cup. So we are close to the cup. That's why players are motivated. Only that can motivate us to do more, tung'ang'ane sana. Ndio ambayo labda vile umesema umeona morali kwa mazoezi ni kitu ambayo wachezaji they already know like we are playing semi-finals tomorrow and we don't have any other game. So we are prepared for only that one game in this particular competition of Azam Federation Cup. Mimi najua kwamba hakuna mtu ambaye hata kwa hii hapa mahali tunafanya conference hakuna mtu ambaye aongelee. Kila mtu ataongea la kwake juu mashabiki wako na mawazo yao. Kila mtu ako na mawazo yao. Hii timu ingekuwa iko na ukaribu na Yanga tungekuwa tunaishi Dar es Salaam. Lakini tuko Singida ambayo wale wako Dar es Salaam. So hatuna ukaribu. Hata ukipanda basi saa hii ukienda Dar es Salaam mahali Yanga inaishi utafika usiku hata kama watu wameshalala. So sisi ni sisi, Yanga ni Yanga, hakuna ukaribu, ni mpira. Utapoteza, utashinda, utadraw. It's just only three stuff in the football. You draw, you either win, you either draw or lose. Kwa vile ambavyo tumepata huko nyuma ni za mpira, lakini we won't stop people to say their minds out. They can say what they want because they are the fans. Alafu vile wanaongea ni vile wanafanya mpira na kuwa tamu, hatuwezi wakataza. Mashabiki, mimi naomba mashabiki wajitokezee, waje washabikie timu yao ya nyumbani. Ndio Singida ndio nyumbani, tuko nyumbani. Waje tu kwa wengi, alafu watuombee, waje waangalie watu wao, wachezaji wao, waje waangalie mpira ambavyo na matarajio yao waje nayo na watuombee, najua tutafanya tu vizuri inshallah.
Hey, kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.